Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imeahirisha kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu kutokana na shahidi wa sita wa Jamhuri kutohudhuria mahakamani hapo kwa sababu za kiafya. Kesi hiyo imeahirishwa leo Jumatano tarehe 3 Novemba mwaka 2021 na mahakama hiyo mbele ya Jaji Joachim Tiganga baada ya upande wa Jamhuri kupitia wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando kuomba ahirisho. Wakili Kidando ameieleza mahakama hiyo kuwa shahidi huyo ambaye alitarajiwa kuwa wa sita kati ya 24 ambao upande wa mashtaka umepanga kuwaita amepata ugonjwa, hivyo ameshindwa kufika mahakamani. Na nukuu hapa alichokisema: Mheshimiwa Jaji, tumempata shahidi tuliyepanga kuendelea naye leo, lakini amepata tatizo la kiafya. Amepata ugonjwa wa kushindwa kuja mahakamani. Kwa sababu hiyo tunaomba ahirisho la kuleta shahidi mwingine kesho. Mwisho wa kumnukuu. Baada ya maombi hayo, Jaji Tiganga amewauliza upande wa utetezi, ambapo kiongozi wa jopo la mawakili Peter Kibatala amesema hawana pingamizi. Na nukuu hapa: kwa kufuata amri ya mahakama iliyokuwa imetolewa jana, sisi kwa upande wetu tulikuwa tumejiandaa vizuri, lakini kama wenzetu wanasema hivyo ndivyo ilivyo. Tunaomba wenzetu kesho wajitahidi tuweze kuendelea ili tuweze kumalizia kwa wakati. Mwisho wa kumnukuu Kibatala. Mara baada ya Kibatala kueleza hayo, Jaji Tiganga ameiahirisha kesi hiyo hadi kesho Alhamisi saa 3 kamili asubuhi na watuhumiwa wataendelea kuwa mahabusu. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Halfani Hassan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Abdilali Ngwenya ambao walikuwa makomando wa Jeshi la Ulinzi na Wananchi Tanzania JWTZ. Shahidi wa tano wa Jamhuri katika kesi hiyo alikuwa ni mwanasheria wa kampuni ya mawasiliano ya MIC Tanzania Limited, yani kampuni ya Tigo, Fredi Kapala, ambaye alitoa ushahidi wake ulioonesha namna mtu anayedaiwa kuwa Freeman Mbowe alivyomtumia shilingi 500,000 askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Luteni Dennis Urio. Katika ushahidi wake, Kapala alieleza taarifa za miamala ya fedha ya namba inayodaiwa kuwa ya Mbowe 0719 93 33 86, ikiwemo muamala wa kutuma kiasi hicho cha fedha kwenda kwenye namba inayodaiwa kuwa ya Luteni Urio 0787 55 52 00. Katika kesi hiyo, Mbowe anadaiwa kutoa fedha zaidi ya shilingi 600,000 kwa ajili ya kufadhili vitendo vya ugaidi. Pia anadaiwa alimuomba Luteni Urio amtafutia askari polisi waliostaafu au kufukuzwa kazi, hasa makomando wa JWTZ, ili wamsaidie kutekeleza vitendo hivyo. Shahidi wa nne alikuwa Anita Varelian Mtali, ambaye ni mfanyabiashara wa pombe aina ya Mbege, aliyetoa ushahidi wake namna alivyoshuhudia washtakiwa wawili katika kesi hiyo, Kasekwa na Lingwenya, walivyokamatwa tarehe 25 Agosti 2020 maeneo ya Rau Madukani Moshi mkoani Kilimanjaro. Anita alidai wakati watuhumiwa hao walipopekuliwa baada ya kukamatwa walikutwa na dawa za kulevya, huku akidai Kasekwa alikutwa na silaha aina ya bastola. Katika kesi hiyo, Kasekwa anatuhumiwa kumiliki silaha hiyo kinyume cha sheria pamoja na risasi tatu ambavyo vinadaiwa vilipangwa kutumika katika vitendo vya ugaidi. Shahidi wa tatu wa Jamhuri alikuwa ni Koplo Hafidh Abdalla Mohamed aliyeeleza namna alivyofanya uchunguzi wa silaha, risasi na maganda vinavyodaiwa kuwa alikamatwa navyo mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo, Kasekwa, ambapo alidai uchunguzi wake ulibaini vinafanya kazi. Shahidi wa pili wa Jamhuri katika kesi hiyo ni Justin Elia Kaaya, aliyekuwa msaidizi wa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya. Katika ushahidi wake, Kaaya alidai Mbowe alimtafuta mara tatu kati ya Novemba 2018 hadi Julai 2020 akimtaka ampe taarifa za watu wa karibu na Sabaya pamoja na mahali anapopenda kutembelea ili atume watu wakamdhuru. Shahidi wa kwanza wa jamhuri katika kesi hiyo alikuwa kamanda wa jeshi la polisi Kinondoni ACP Ramadhani Kingai, aliyeieleza mahakama hiyo namna jeshi hilo lilivyopata taarifa juu ya mipango ya Mbowe na wenzake ya kula njama za kufanya vitendo vya ugaidi, ikiwemo kulipua vituo vya mafuta, maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi na kudhuru viongozi wa serikali akiwemo Sabaya. ACP Kingai alidai askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ aliyemtaja kwa jina la Luteni Dennis Urio alimpa taarifa aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini Robert Boaz kwamba Mbowe anatafuta askari waliostaafu au kufukuzwa kazi, hasa makomando wa JWTZ ili wamsaidie katika mipango hiyo. Mtazamaji wa MwanaHalisi, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote. Mimi naitwa Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.